Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa katika harakati za kukabiliana na visa vya ufisadi humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alifanya mabadiliko katika wizara tofauti humu nchini, huku baadhi ya mawaziri wakisalia kuhudumu katika wizara walizokuwa na wengine kubadilishwa. Baadhi ya mawaziri walikuwa wakihudumu akiwemo Charity Ngilu wa katika wizara ya ardhi, Anne Waiguru wa ugatuzi na Kazungu Kambi wa leba wametemwa. Kufuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko hayo katika wizara tofauti humu nchini, hisia tofauti zimeibuka kutokana kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa.
Alimtransfer Balala kutoka upande wa mining akampeleka upande wa tourism. Sisi wakazi wa Mombasa tumefurahi kwa hiyo kumtoa Balala, maanake mtu amefanya kazi, ana ujuzi wa mambo ya tourism hususan Mombasa. Usafi wakisema na Mheshimiwa Balala, usafi utaimarika katika Mombasa. Katika kupigana ufisadi ni kwamba yuko tayari kabisa, na sisi wananchi tutamunga mkono kwa hayo ambayo ameyafanya siku ya jana. Hawa wafisadi wote walioachwa nje, pia tunakubali na mtukufu Rais kwamba ataweza kupigana ufisadi kwa njia ilivyo, manake hakuwarudisha wale ambao wamekuwa wakipora mali ya wananchi.
Kwa kusema ukweli, Bwana Rais hakufanya haki, kwa maana hakuangalia eneo zote ya Kenya. Manake unapata mtu akiwa ametoka katika ile eneo ya Central bado arudishe hapa hapo. Na sasa hiyo mabadiliko yake alifanya jana ni kama kutoa tumbiri na kuweka nyani, nao ni mandugu. Kwa hivyo ni kama kazi bora alifanya.
Kama mtu ameshikwa na mambo ya ufisadi, hakuna haja aendelee kukaa katika ofisi kubwa, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba serikali ina condone impunity.
Kuondolewa kwa mtu kama Waiguru, kuongea ukweli, Waiguru kulikuwa na challenge sababu hata kama yeye alikuwa anasema yeye hajui ati vile pesa imeliwa. Hauwezi kukaa pale pesa inatoka nje na wewe ndiye mkubwa wao, mpaka ujue vile unafaa ujue ubebe msalaba. Kwa hivyo hata Waiguru kuondoka kwake ni ile pressure ya kuwa kweli anaona hapa ni kweli kuna pesa imeliwa hapa.
Hawa ni baadhi ya mawaziri walioteuliwa katika wizara mbalimbali.
Jacob Kaimenyi, Wizara ya Ardhi; Dan Kazungu, Wizara ya Madini; Najib Balala, Wizara ya Utalii; Phyllis Kandie, Wizara ya Leba; Judi Wakhungu, Wizara ya Mazingira; Fred Matiang'i, Wizara ya Elimu; Mwangi Kiunjuri, Wizara ya Ugatuzi; Eugene Wamalwa, Wizara ya Maji; Joseph Nkaissery, Wizara ya Usalama wa Ndani ya Nchi; Willy Bett, Wizara ya Kilimo; James Macharia, Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi; Hassan Wario, Wizara ya Michezo na Henry Rotich, Wizara ya Hazina ya Kitaifa.